Vingi, unahofia usalama wa kibarua chako, unahofia ahadi ambayo ulimpatia mchezaji yote ndani ya Yanga kwamba utamsaidia kuwa bora, haitakuwa hivyo tena. Unahofia maisha yako baada ya kutoka Yanga yatakuwaje, klabu gani ambayo itakuamini kukupatia na kazi iwapo katika timu kama Yanga imeshindikana kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima alinde vitu vyote hivyo kwa kuhakikisha kwamba wachezaji wake wanafanya kazi nzuri uwanjani na matokeo yanapatikana. Na hakuna namna bora kwa kocha kama kukutana na wakati mgumu kama huu ambao yupo nao ndani ya Yanga. Na hata hizi kelele ambazo zinapigwa sasa hivi nadhani kwake yeye zitampa faida kuliko kumpa hasara.
Amekuwa akiwa na mabadiliko ya baadhi ya nyota kwenye kikosi chake. Leo utaona huyu mwingine huyu. Boka by the way amecheza mechi nyingi sana, nimemwona akiaminiwa sana Boka. Mchezaji mwingine labda anaweza kuwa Baka pia, Ezra Mwenda, Djigui Diarra nafikiri zote
Ezra Mwenda.
Yeah, nadhani golikipa ndo ni mchezaji pekee ambaye hajabadilishwa.
amecheza za kimashindano.
Lakini beki wa kushoto kwenye mechi ya ligi hakucheza Boka. Alicheza Mohamed Hussein na akatoa na assist.
Hivi sio aliingia? Hivi alianza?
Alianza.
Alianza ya Mohamed.
Okay.
Upande wa kulia kwenye mechi ya Jumamosi amecheza Kibwana.
Yes.
Sio, unaelewa vizuri? Lakini kwenye center back anafanya mabadiliko ya wale wachezaji watatu. Nadhani hata msimu uliopita ilikuwa inafanyika kwa mara kadhaa kwamba
Sawa. Katika haya mabadiliko yote, yupi ni mchezaji ambaye unafikiri Romain Folz na Yanga wamevuna zaidi kutoka kwake kwenye kipindi hiki ambacho Romain Folz amevuna alama zote na matokeo mazuri yote ameyapata katika mechi zake za kimashindano tu hapa?
Azizi Andambwile ndo mchezaji ambaye anaweza kawa ni mchezaji muhimu zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga, na mchezaji wa pili anaweza kawa ni Dumbia. Hawa ndio wachezaji ambao wanaifanya Yanga icheze vizuri, na nyakati zote ambazo Dumbia amekutana pamoja na Azizi Andambwile wote hapo kwenye game, haijalishi namba 8 wao anakuwa ni nani, lakini mara nyingi namba 8 wao amekuwa anacheza either akicheza Mudathiri au acheze Abuya. Wanatengeneza muunganiko mzuri, lakini pia wanakamilishana vizuri, na ndo hata kipindi mechi ya kwanza ya kule Angola, kipindi cha kwanza tunaona namna gani ambapo Yanga walikuwa wamewapin Wiliete. Ni kwa sababu walikuwepo na hawa wachezaji watatu. Kila mchezaji anajua role yake ni ipi, anajua nini kifanyike. Lakini pale inapotokea kwamba kuna mabadiliko kwenye hasa hasa kwenye hizo nafasi mbili, kwenye namba 10 na kwenye namba 6, utaona timu ya Yanga ina vibrate, haina utulivu kabisa. Kwa nadhani kama mwalimu anataka ili haya malalamiko ya timu kuto kucheza vizuri yaondoke, nadhani anastahili kuamini. Na ukienda kuangalia, Dumbia ni mchezaji tofauti na wachezaji wote wa kiungo cha ushambuliaji wa Yanga. Yaani yeye ana sifa tofauti kabisa. Yeye sio mchezaji ambaye anakimbia na mpira, yeye anatembeza zaidi mpira kuliko yeye kutembea na mpira. He's not a good dribbler. Lakini ukiangalia Pacome ni dribbler, Max ni dribbler, hata yule Edmund John ni dribbler. Kila anayeingia anataka akimbie na mpira, kasoro yeye tu. Kwa hiyo sifa tofauti inamfanya yeye aweze kuifanya timu kutembea zaidi na kufunguka zaidi kuliko yeye kutembea na mpira. Lakini ukienda kwenye eneo pia la midfield la chini, Aziz Andabwile ni mtu ambaye ana receive anatoa, ana receive anatoa, pia hakai na mpira. Kwa hiyo hawakaribishi watu kumwekea pressure. Manake timu inakuwa iko safe kwenye eneo lake. Manake timu wapinzani hawasogei kwenye eneo la Yanga. Lakini at the same time akipata mpira hacheleweshi kuondoa kwenye miguu yake. Jambo ambalo linafanya timu inasafiri haraka kutoka kwenye eneo lile na kwenda kwenye eneo jingine ambalo linakuwa la ujenzi wa mashambulizi. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao kama mwalimu ataamua kwenda nao kwenye michezo yake, basi naamini Yanga itaanza kuonekana inafanya vizuri sana.
Haya.
Lakini cha kumalizia, mashabiki wa Yanga wamefikia nyakati ya kudai baga wakati mzazi wao bado hawajafikia level ya uchumi huo. Yaani ni kama walikuwa ni matajiri, wanaishi maisha yale ya fahari, alafu mzazi ameshake kidogo kiuchumi, wao bado wanakaza kutaka kile kile alichokuwa anawapatia mwanzoni mzazi wao. Maana yangu ni nini? Kuna picha wamejijengea za namna timu inacheza wakati mwalimu ni mpya. Ilibidi wafute zile picha zao, waende uwanjani wakashuhudie nini mwalimu anawapa, halafu wampe muda mwalimu aone kama wanachokitaka watakipata au watakikosa.